Kwa utangulizi ningependa kusema kwamba tuko nyakati za mwisho. Hii kila mtu analifahamu kwamba kuna nyakati za mwisho zinakuja, na kwa hivyo tunayo sababu ya kujiweka sawasawa na kujiandaa. Sasa kwa sababu hiyo, sasa leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachojulikana kama maisha. Sasa leo tutaangalia kitu cha kawaida kabisa ambacho kila mtu anakifahamu na kinamhusu. Tutajifunza habari za maisha. Binafsi yangu leo mimi ningependa nielezee kwa habari ya maisha. Sasa tunakaribishwa sote kutoa maoni, kuuliza maswali. Sote tuna uhuru huo. Sasa kwa sababu hiyo mimi nitasema kwamba maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu yenye kusudi la kumjua na kutenda yaliyo mapenzi yake au yaliyo mema, kuyatenda yaliyo mapenzi yake Mungu. Kwa kusema hivyo, kila mtu ni shuhuda ya kwamba sisi sote tumeumbwa na Mungu, na sababu kubwa ya Mungu kutuumba ni ili tumtumikie. Kumtumikia ni kupi? Ni kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Mtu mwingine anaweza kujiuliza ni kwa namna gani? Tunaposema kumtumikia Mungu au kuyatenda yaliyo mapenzi yake, nikupe mfano tu mmoja. Nitolee mfano wa ajira. Hivi piga, fanya tu, tumia tu fikira hii, fikiria tu kwamba hivi kuna mtu anaweza kumwajiri mtu ambaye hana majukumu ya kumwasaini? Jibu ni hapana. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hawezi kumuumba tu mtu au kitu tu kiwepo tu hapa hakina kazi maalum. Na watu wengi aidha kutokufahamu au ni kuwa na taarifa zisizo sahihi. Anaweza akasema ukimuuliza maisha, kuna watu wengi ukiuliza leo maisha ni nini, anaweza sikujibu, mwingine anaweza kujibu anavyoweza kufikiria, lakini anakuhakikishia kwamba tunaweza kutumia tafsiri ya kusema maisha ni safari. Maisha ni safari. Na safari hii nimeanza kusema maisha ni zawadi tunayopewa kutoka kwa Mungu, na Mungu akiwa na kusudio la kuyatenda, kumjua yeye na kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Ndio sababu ya kuishi. Ili uishi, kwa hiyo Mungu alituumba na ili baada ya kutuumba akatufanya tuishi. Na maisha ni uhai. Maisha ni uhai. Ili inaeleweka kwa wanasayansi na kwa wanafalsafa na kwa watu wa theology na kwa kila mtu wa namna yoyote. Maisha ni uhai. Sasa Mungu alianza mchakato wa awali, akatuumba, cha pili akatupa uhai, na katika uhai huo ndio unaotufanya sasa kutafsiri maana ya maisha. Maana mtu kama hana uhai hakuna maisha, yanatokana na neno linaloitwa kuishi. Sasa tunaweza kujinapenda tujifunze kwamba tunaposema maisha, kwa ufafanuzi wa kina tuseme kwamba maisha maana yake ni nini? Kama ambavyo nimekuambia, naweza kusema tafsiri ya pili ni kwamba ni safari, na hii safari ina mambo mengi mazuri na mabaya. Na vile vile tunaweza kusema maisha ni vita, na tunaendelea kusema, unajua maisha bwana yana upana wake. Nasema maisha kwa tafsiri hiyo sasa kwamba ni uhai, tunaweza kusema kwamba maisha ni ustawi, na ustawi na tunaposema ustawi tunamaanisha ni hali ya kuwa na afya nzuri au njema ya akili, ya mwili na roho. Huko ndiko kustawi sehemu moja. Lakini mbili ni kuwa na uchumi rafiki. Hayo ndio ustawi. Na nimekuambia maisha ni ustawi. Na ustawi ni nini? Ni kuwa na hali bora katika maeneo yafuatayo. Moja, afya. Na hiyo afya ni ya akili, ya mwili na ya roho. Mbili, ni kuwa na uchumi rafiki. Huo ndio ustawi. Tatu, ni kuwa na maarifa. Zaidi sana ni kuwa na Mungu Ni kumjua Mungu na kuishi, kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na kuyaishi yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya sana watu wa Mungu. Fafanuzi hii inamhusu kila mtu aliye hai. Kwa hivyo kwa kusema hayo, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa kuweka fafanuzi mzuri kwamba maisha ni zawadi. Chukua hiyo, ni namba moja. Nataka nikuwekee katika mpangilio mzuri ambao utaelewa vizuri, usije uka confuse. Moja, maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu yenye kusudi la kumjua Mungu na kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Hiyo ni moja. Mbili, nimesema maisha ni safari tulionayo hapa duniani. Tatu, nikasema ili mtu maana ili use, maisha ni nini? Nikasema maisha ni uhai. Maisha ni uhai. Nikasema kama ni uhai, kumbe ndio unaoleta hali ya mtu kuishi. Na maisha maana yake ni mtu kuishi. Nini maana ya kuishi? Kuishi ni kuwa na uhai. Kuwa na uhai ni kupi? Ni kule kuwa na ustawi. Ni kule kuwa na ustawi. Ni kule kuwa na mzima. Sasa ndo nikasema ustawi ni nini? Nikasema kule kustawi ni kuwa na afya njema ya akili, mwili na roho. Mbili, nikasema ni kuwa na uchumi rafiki, ndio ustawi. Tatu, nikasema ni kuwa na maarifa, maana hata Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbuka nilikwambia maisha ni vita pia. Kwa hivyo zaidi sana nikasema ni kuwa na Mungu wa kweli. Achana na mambo ya Mungu wa kweli, na kisha kuyatenda yaliyo mapenzi yake, kuyashika yaliyo maagizo yake, ndiyo kuyatenda mapenzi yake. Unayashikaje? Sasa hili ndiyo nataka nifafanue kidogo kwamba duniani kila mtu amepewa kitu cha pekee. Na kuhakikishia hiyo, sio tu kila mtu, kila unachokiona kinaishi duniani kina kazi mahususi kwa Mungu. Kama ni kila kitu kina kazi mahususi kwa Mungu, basi ukawe ukijua ya kwamba mtu ni zaidi sana ya hivyo vitu vingine. Kwa hiyo nakuhakikishia kila mtu ana kitu cha kipekee alichopewa na Mungu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya sana watu wa Mungu. Na katika kusema hayo, nataka nikwambie mambo yafuatayo. Nataka niweke vizuri. Kuna watu wengine wanasema maisha ni kuwa na pesa bwana. Mimi sikatai, lakini sio tafsiri halisi ya maisha. Huwezi ukaniambia wewe una maisha mazuri wakati huo nimekwambia tafsiri ya kuwa na maisha bora au maisha sahihi au maisha rafiki ni kuwa na ustawi. Na huwezi kuniambia wewe umestawi na wakati una afya mgogoro. Ila pesa unazo lakini huna afya, kwa hiyo huna ustawi wewe. Anaweza akawa mtu ana afya lakini hana uchumi mzuri, hana uchumi rafiki. Huwezi kusema umestawi kwa sababu katika, nimekwambia maisha ni safari. Safari inahitaji vitu vingi. Safari ina maandalizi. Unahitaji kuwa na nauli, unahitaji kuwa na chombo cha kukutoa sehemu moja kwenda nyingine. Unahitaji kuwa na akiba ya dharura, unahitaji kuwa na chakula, unahitaji kunywa maji. Kunaweza kukatokea dharura, chombo kikaipata hitilafu, mkabaki mkakaa njiani kwa muda. Kwa hiyo safari inahitaji vitu vingi, vitu vingi. Unahitaji kuwa na labda na vitu vya labda vya ziada. Mambo ni mengi. Kwa hiyo ndio utaona hata maisha ni hivyo. Kwa hiyo ili uishi hapa duniani lazima pia ili uwe umestawi. Ili ustawi lazima uwe na uchumi rafiki, na vile vile ni lazima ukuwe na maarifa, kwa sababu kama hauna maarifa unaweza ukawa na afya na ukawa na uchumi, lakini ukikosa maarifa Tumesema safari, maisha ni safari, na safari ina mwisho. Je, kama huna maarifa unaweza ukasafiri tu kwa sababu tu unaona una hela ya kulipa na chombo kipo kinaenda sehemu fulani ukapanda tu, lakini okay, mwisho wa hiyo safari umefika, ndio ehe, alafu nini kinaendelea? Ndio maisha yalivyo, ni kwamba utaishi hapa, utakuwa na afya nzuri, utakuwa na uchumi, lakini wewe maisha, uhai wako una ukomo. Nimekwambia maisha ni uhai, uhai una ukomo. Imefika safari yako imeisha. Kama nilivyokuambia, maisha ni safari. Unaenda wapi? Utajibu nini kwa Mungu? Tumesema sababu ya mtu kuwekwa hapa, kuumbwa, ni ili aweze kumjua Mungu na kumtumikia na kuyafanya yaliyo mapenzi yake Mungu. Sasa kama huna maarifa, utayafanyaje mapenzi ya Mungu? Utajuaje kusudi la kuishi kwako? Kusudi la kuishi kwako si hivi tu unafikiri kuwa na magari, kuwa na nini. Hivyo vyote ni vitu vizuri, na ndio maana mtu, nimesema vitu vingi, nimesema maisha ni lazima uwe na ustawi, na ustawi nimesema ni lazima uwe na afya nzuri ya akili, ya mwili na ya roho, uwe na uchumi rafiki. Kwa mtu asije akasema kwa hiyo nataka, nimesema hivi ndio vitu muhimu vinavyotafsiriwa katika kustawi. Tatu, nimesema kuwa na maarifa. Yako mambo mengi kwenye safari, yapo mambo mengi kwenye maisha, kwenye safari hii ya dunia. Hakuna adumuye, hakuna aliyejileta. Sote tumeletwa na Mungu. Tuna safari, tumeagizwa, ni watumwa, ni watumishi wa Mungu. Tumetumwa tu, hatuko. Usije ukajisahau. Mtu aliyetumwa na akasahau kila alichotumwa, huyo ni mtumwa mbaya na ataangamia. Hakuna mtu ambaye angependa kumtuma mtu mwingine alafu asifanye kile alichoagizwa. Nikisema hivi watu wote wananielewa. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, maisha sio tu kula na kunywa, bali ni kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukisoma Warumi 14 mstari wa 17 inaeleza habari hizo. Na vile vile maisha sio kutumikishwa na kawaida ya dunia hii. Maisha hatutaki kuyatafsiri. Unaweza ukasema nina maisha, una maisha na wakati unatumikishwa na kawaida ya dunia hii. Ukisoma Warumi 12 mstari wa 2 inaeleza kwamba tusitumikishwe na kawaida ya dunia hii, bali tuenende katika makusudi la Mungu. Ukisoma hapo unapata ujumbe mzuri. Bali tuongozwe na kusudi la nini? La Mungu. Haleluya sana. Labda kwa faida zaidi nikusomee kifungu hiki, kitakusaidia. Nikusomee kifungu hiki kitakusaidia. Kitakusaidia sana kunielewa. Kitakusaidia kunielewa. Lengo langu ni tustawi na tuishi kulingana na wito wetu. Nimesema Warumi 12 mstari ule wa pili nasema hivi, nakusomea: wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwenu na ukamilifu. Amina. Kwa hiyo umeona hapo kwamba ni nini maana ya maisha. Usifatishe jinsi ya dunia hii. Duniani nimesema kwenye safari kuna mambo mengi, kuna vita, kuna ajali, kuna vingi, kuna ugomvi, kuna kuibiwa, kuna vingi yani. Kwa hiyo lazima uchunge. Ndio maana hata wasafiri anasema hivi, abiria chunga mzigo wako. Ndivyo hivyo ilivyo hata kwenye maisha. Mtu asije akajisahau akasema yeye ni wa kudumu. Kwa hiyo tusije tukachukuliwa na kuenenda katika jinsi kawaida ya dunia hii. Na kawaida ya dunia hii, dunia ni ya hapa hapa, sisi sio wa hapa. Kwa hiyo wakati ujao tutaendelea kuangalia ninavyosema sisi sio wa hapa ninamaanisha nini. Somo lijalo tutajifunza kwa habari ya mtu ni nani. Leo tumejifunza kwa kifupi kwa habari ya maisha ni nini. Lakini Ni vizuri pia ukisoma katika Efeso 2:10 utaelewa maana ya kuishi. Kwa hiyo kuwa na uchumi rafiki, kuwa na afya tu pekee, hizi mbili hazitoshi. Tatu, ni lazima umjue Mungu na ujue kusudi la kuishi kwako. Hakuna mtu anaishi tu. Kila mtu Mungu ameweka kusudi lake ndani yake. Tambua kusudi la Mungu ndani yako na ulitimize. Na Mungu awabariki sana. Basi usisahau katika kufuatilia YouTube channel account yetu inayojulikana kwa NENO LA UAMSHO, inayoongozwa na Mwalimu Joseph Nkuba Mlisu, mwalimu wa neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili upate mfululizo wa kila masomo yetu tunapokuwa tumerusha. Na Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema.